Hali ya utulivu na amani imetawala katika uchaguzi mdogo katika jimbo la Muhambwe wilayani Kibondo mkoani Kigoma, huku wapiga kura wachache wakijitokeza kupiga kura. Kutoka wilayani Kibondo mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo ana taarifa zaidi.
Baadhi ya wapiga kura ambao wamejitokeza katika vituo mbalimbali vya kupigia kura wamesema wanaamini uchaguzi umekwenda vizuri na watapata mwakilishi atakayesaidiana nao katika kuleta maendeleo ya jimbo hilo.
Na umuhimu kwa sababu kura yangu ikipungua inakuwa shoti ikipungua moja, maana tukipata pengine uongozi wa kwetu tutapata maendeleo.
Huu uchaguzi una muhimu, tunatafuta kiongozi ambaye anaweza kusaidia jimbo hili, kwa sababu miaka yote tangu mwaka wa uhuru, tangu 61 uhuru, tumepata uhuru. Sisi jimbo la Muhambwe hatuna uhuru kwa sababu hatupati mahitaji tunayoyahitaji kama jamii.
Wagombea ubunge kupitia vyama vya ACT Wazalendo Julius Masabo na Chama cha Mapinduzi Dr. Florence Samizi wameeleza kuridhishwa kwao na mwenendo wa uchaguzi huo.
Niliamka asubuhi sana kupitia vituo mbalimbali, nimeona kweli tume imejiandaa, vifaa vimefika kwa wakati na zoezi la kupiga kura linaendelea.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linatia moyo na hamasa ya kuona kwamba sasa tunaweza tukawa na uchaguzi na wananchi wakaamua na maamuzi ya wananchi yakasikilizwa.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Muhambwe wilayani Kibondo Diocles Lutema amesema hakuna tatizo ambalo limejitokeza wakati wa zoezi la upigaji kura, huku mkuu wa wilaya ya Kibondo Louis Bura akieleza kuwa ulinzi umeimarishwa ili kuhakikisha hakuna dosari inayojitokeza katika uchaguzi huo.
Hadi sasa zoezi linaendelea vizuri. Vituo vyote kwa taarifa nilizozipata kwa wasimamizi wangu zimefunguliwa saa 1 kamili asubuhi na upigaji wa kura ulianza muda huo. Hadi sasa sijapata changamoto yoyote.
Niseme kwa hali ya ulinzi na usalama kwa muda masaa 24 yaliyopita ni shwari, ni salama, hakuna tukio lolote tulilolisikia.
Nikiripoti toka wilayani Kibondo mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo, ITV.